Shukuru sana WAWATA kigango hiki. Mambo yenu, vitu vyenu ni safi. Kama mlivyosema, sisi kule kwetu Mlinda niko zaliwa Kabango tunasema ni excellent.
Neema hiyo hiyo imeenea. Neema hiyo, neema hiyo hiyo imeenea. Tutumikie na kuwajibika kuchoka.
Wakina mama leo tuna jambo
letu
na msaada wa Mungu, sawa? Basi kwa ratiba yangu iliyoko hapa mbele yetu, jambo linalofuata hapa ni kumkabidhi baba paroko aweze kufungua kukata utepe. Kata utepe, naomba tupige makofi na vigelegele kwa nguvu sana. Tunaomba akina mama tuendelee kuimba wakati huo tukiona kwenda kuwasha mshumaa likiendelea. Karibu sana.
Tiririsha Bwana baraka, tiririsha Bwana baraka, tiririsha Bwana baraka, tiririsha Bwana baraka, tiririsha Bwana baraka katika familia zetu. Kwa mikono ya watumishi wako tiririsha baraka, mahali hapa pawe pa amani, tiririsha baraka, tiririsha Bwana baraka, tiririsha Bwana baraka katika familia zetu. Tiririsha Bwana baraka, tiririsha Bwana baraka, tiririsha Bwana baraka katika familia zetu. Kwa
Viongozi watakuwepo kusimamia mradi, tushikane mkono. Na kitu kingine ni ili mradi wetu uweze kuendelea vizuri, ni vizuri wale viongozi ambao watakabidhiwa mradi huu walau watenge muda wa kuwa wanatoa ripoti walau kila baada ya miezi mingapi, ili akina mama waweze kujua tumepata kiasi fulani, kimetumika kiasi hiki, ili kuondoa ule mgongano wa kusema kwamba fulani amekula nini, amekula hela. Tukishikana mkono.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Wapendwa Kristo.
Tumikie na kuwajibika.
Hamjambo. Naitwa Elias Mwangineza. Mheshimiwa Baba Paroko, watawa, wenye viti wa kigango, kamati tendaji na mwenyekiti wangu wa UWAKA parokia Kasulu. Mimi nawashukuru sana WAWATA kigango hiki. Mambo yenu, vitu vyenu ni safi. Kama mlivyosema, sisi kule kwetu Mlinda niko zaliwa Kabango tunasema ni excellent. Hamjambo? Haya mambo ni makali makali. Wale tunapitia shule kuna pembe kali hii. Sio pembe mraba, pembe kali. Mimi nilipoangalia kasema, haya mambo labda kuna ufadhili kutoka Ujerumani, kutoka Canada, kumbe ni wagolagole wetu. Mjipongeze kwa makofi tena. Tulipopitia shule au hata kama ni mkulima, kama unaona jirani yako analima vizuri, anaweka pembejeo mbolea na nini, nasema mimi mwaka kesho nijitahidi. Tunapitia shule tena, ukiona mwenzako anakuwa wa kwanza, wa pili, wewe unakuwa wa 50. Nasema kumbe na mimi nisome usiku, wewe nitakuwa wa 20. Tumsifu Yesu Kristo. Nawashukuru sana. Hiki ni kielelezo, ni sifa kigango, ni sifa parokia. Na mimi kama mwenyekiti wa kigango cha Kumsenga UWAKA na mhasibu UWAKA parokia na katibu UWAKA jimbo, huu ni mfano ambao nitakwenda kueleza hata wengine kwamba Njoni muone, njoni mjifunze, come to learn.
Kwa jina naitwa Justina Elisha, ni makamu mwenyekiti wa WAWATA kigango cha Mtakatifu Paulo Mwilamvya, parokia ya Kasulu. WAWATA tumeanzisha mradi huu kwa moja kabisa ni kwa ajili ya maendeleo ya kigango chetu cha Mtakatifu Paulo Mwilamvya, lakini pia ni mradi ambao tumeuanzisha kwa ajili ya parokia yetu ya Kasulu, pia mpaka jimbo mpaka taifani. Lengo kuu la kuanzisha mradi huu wa matenti na mradi wa viti, pia tuna mradi wa meza, ni kwa ajili ya maendeleo ya kanisa la Mtakatifu Paulo Mwilamvya, pia na parokia yetu ya Mtakatifu Eksaveli Kasulu. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Joyce Ndalichako ambaye ni mbunge wa Kasulu. Alitusaidia sana katika kuanzisha huu mradi kwa mawazo na kutusaidia namna ya kuweza kupata huu mradi.
Kwa majina naitwa Rose Kibindi, naishi Mwilamvya. Mimi ni mjumbe katika kamati ya miradi na hasa mradi huu wa matenti ya wamama wa Mwilamvya. Mradi huu tunawakaribisha watu mbalimbali wenye sherehe, iwe misiba au hafla, komunio, kipaimara, kuja kukodi matenti haya kwa gharama nafuu zaidi na kuyatumia ili kipato tutakachokipata kitusaidie sisi kuenenda kiroho na kimwili pia. Ili kupata matenti haya, tumia namba za simu zifuatazo: 0757 17 95 46 na 0758 59 98 36. Kwa namba hizi utaweza kupata wahudumu na wanaohusika na mradi huu wa matenti, au fika moja kwa moja kanisani Mwilamvya hapa Kasulu, mkoa wa Kigoma. Utakutana na katekista wa zamu, naye atakuelekeza namna gani ya kuweza kupata matenti haya kwa urahisi zaidi.
Naitwa Cassian Mbajije, mwenyekiti wa kigango cha Mtakatifu Paulo Mtume Mwilamvya. Kwanza kama mwenyekiti wa halmashauri ya walei kigango cha Mwilamvya, binafsi lakini kwa niaba ya kamati tendaji ya kigango tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia na au kuwajalia akina mama kufikia hatua hii. Tunawapongeza, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii ya awali. Tuna imani, bila shaka tuna imani kwamba huu ni mwanzo, lakini kwa uwezo wao na kwa moyo wao wa majitoleo watafanya kizuri na kikubwa zaidi ya hiki ambacho wamekifanya leo.
Mimi kwa majina naitwa Felista Bernard Nyandwi, ninatokea wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma, Jimbo Katoliki la Kigoma, parokia ya Kumsenga au Kasulu, kigango cha Mtakatifu Paulo Mwilamvya. Mimi ni mwenyekiti wa WAWATA, mwenyekiti wa wanawake wa Katoliki kigango cha Mwilamvya. Hivi viti ni kwa ajili ya kukodisha kwa watu mbalimbali wenye mikutano, wenye sherehe, wenye misiba, wote tunawakaribisha.
Kwa majina naitwa Suzana Ndaigeze. Mimi ndio mhasibu wa WAWATA kigango cha Mtakatifu Paulo Mwilamvya. Mimi ni mhasibu, na kwa mradi huu kwa ujumla wake una viti 200 na matenti matatu, mawili makubwa moja dogo. Viti vina gharama ya shilingi milioni 3, matenti yana gharama shilingi milioni 4,500,000. Jumla milioni 7,500,000. Namshukuru sana Mungu kwa kuweza kusaidia mradi huu kuendelea wa WAWATA. Tunamshukuru sana Bikira Maria kwa kutusimamia. Tunashukuru uongozi wa kigango wote kwa kutusaidia kusimamia mpaka kufikia hapa tulipo. Na tunamwomba Mungu aendelee kuulinda mradi huu, Kutegemeza ili kesho na kesho kutwa tuweze kupata mradi mwingine zaidi ya huu, na tunajipanga kwa ajili ya kuendeleza na kupata mradi mwingine mkubwa zaidi ya huu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Na mtazamaji wa Jina TV, nikiripoti moja kwa moja hapa ni mkoani Kigoma wilayani Kasulu, ambapo nimeweza kufika kanisa la Katoliki Mwilamvya, sehemu ambayo wakina mama wanafahamika kwa jina la UWAWATA wameweza kuzindua mradi wao wa kununua maternity na viti, ikiwa ni lengo la kuhakikisha kwamba wanakodisha kwenye shughuli za aina mbalimbali, na hii itajenga uchumi wao. Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV.